Nasikia shangazi ameondoka. Vipi? Kila kitu kiko sawa?
Kila kitu kiko sawa. Sema tu yeye ameondoka kaenda kuangalia mashamba yake tu.
Ah, kumbe. Baba, hivi kuna kitu gani ambacho kinaendelea kwenye familia yetu? Kitu ambacho labda mimi sikijui.
Unamaanisha kitu kama nini vile labda?
Labda kama siri ya familia ambayo kwa namna moja ama nyingine mimi sijui.
Sasa hivi wewe. Hivi yani umeshafikia umri huo miaka 30 na zaidi. Kungekuwa kuna siri gani ambayo ungeshindwa kuijua?
Ni kweli baba, uko sahihi. Nisamehe kwa kuuliza.
Sawa kabisa. Kuwa makini. Usipende kushikiliwa akili yako kama punda.
Nipo serious ujue. Mkuu anamaanisha akitoka Martha mimi ndo nafuata.
Sasa uoga wa nini? Nakumbuka kipindi kile nilivyokuwa nakuja, ulikuwa jasiri sana na ulikuwa na uwezo mpaka kujigeuza kuwa mwanamke ili mimi nisikuone. Sasa kwa nini usitumie huo ujanja ili mkuu wako asikuone?
Yaani mimi naongea vitu vya maana, unaita ujinga. Mimi sitaki kufa sasa hivi. Na sitaki kumpoteza ndugu yangu yoyote yule.
Panju, kwa sasa tuache kwanza. Muda utakapofika tutajua tunafanyaje.
Unataka nisubiri muda ufike? Hiyo hapana. Hapa cha kufanya uhamia hapa kwangu. Tuishi wote. Najua mkuu hawezi kunigusa upepo hapa.
Kama ningekuwa nahitaji nyumba, basi ningeshakuwa nayo kwangu. Mimi nina majukumu mengi sana. Siwezi nikakaa hapa nikakulinda wewe kama ndege. Uwe na siku njema.
प्रोफेसर कौन है वो? मेरे बहुत प्यार करती हो प्रोफेसर, मेरे बहुत प्यार।
Kama ni hivyo, basi mimi nitakufuata huko huko. Usijisaulishe kuwa mimi ndio chawa wako.
मेरे बहुत प्यार करती हो, पता नहीं क्या होगा।
Yaani nakuona toka jana una furaha sana. Eh? Kuna nini mdogo wangu?
Kwa kweli nina furaha kubwa sana kakaangu, kwa sababu nimeamua kuendelea na maisha yangu. Sitaki tena habari za Pasa wala familia yake.
Wewe hizo habari unazungumza ni za kweli au unaniletea masihara?
Kaka, yani hizi habari ni za kweli, kwa sababu nimekaa chini, nimetafakari, naona umri wangu unaenda. Wenzangu wana watoto, mimi sina mtoto hata mmoja. Alafu yani ni sasa niendelee kumganda Pasa? Angalau kuwa haonyeshi dalili zozote zile za kutetea ndoa yetu.
Kama umefanya hivyo mdogo wangu, basi umefanya jambo la maana. Wanaume wapo wengi sana, wanaume wenye busara na hekima. Sasa kwa nini ung'ang'anie Pasari? Kwa nini?
Kweli? Basi nikwambie kitu kaka, kuanzia leo hii nitakuwa na kusikiliza wewe tu kakaangu.
Yaani katika siku ambazo umenifurahisha leo, mdogo wangu umenifurahisha sana. Yaani yale yaliyokuwa moyoni umeyamaliza kabisa. Sasa kuanzia leo wewe nisikilize mimi tu, yajayo yanafurahisha. Wanyakyusa wanasema koma misi wende kitali.
Sawa.
Hivi wewe na dada yako mna matatizo gani? Yaani ameona usumbufu wake hautoshi, ameamua kutume na wewe, si ndio?
Sihitaji maneno mengi. Kalamu na karatasi hivyo hapo. Nahitaji uandike talaka. Na kuanzia sasa wewe na mdogo wangu hakuna mahusiano yoyote yatakayoendelea.
Huyo Hanifa anajua kuhusu hili swala la talaka?
Nini? Awe anajua, awe hajui, wewe hayo hayakuhusu. Andika hiyo talaka.
Mimi naandika, lakini kaa ukijua naye pia umwambie Hanifa hagusi kitu chochote humo ndani. Mali zote zitabaki kwa chini yangu.
Kwa mali gani? Kwa hizi mali zinazopatikana kwa damu za watu? Eh? Wewe nahitaji uandike talaka. Hivyo vitu vingine sisi hatuhusiani navyo. Hatuna shida hizo.
Shemeji, kwema?
Shemeji yako nani? Unajichekesha chekesha nini? Nisikilize. Cha kwanza, mimi sio shemeji yako. Tena ukome. Kitu cha pili, kaa mbali na mdogo wangu. Ameamua kuendelea na maisha yake. Kwa hiyo hiyo tabia ya kujiletaleta nyumbani, koma.
Lakini
Lakini nini? Eh? Lakini nini? Alafu naomba umwambie huyo kaka yako, mdogo wangu hana ubaya wa kukosa mwanaume mwingine. Watu wanakuja kugonga geti kila siku pale kwa ajili ya urembo aliokuwa nao mdogo wangu. Sasa nasema hivi, mwambie huyo kaka yako asicheze na maisha ya mdogo wangu. Nimeshawapa onyo, sina undugu na nyinyi, tulishamalizana. Wenda wazimu familia nzima nyinyi.
ina maana Wifi Hanifa ameamua kuachana na kaka Pascal.
Hata hivyo amechelewa, maana nilichokigundua ni kwamba amemganda mwanangu we mpaka sasa ameona ameshindwa.
Lakini haya mambo yamekuwaje mpaka amefika huko? Maana mara ya mwisho nilivyoondoka niliwacha wakiwa wanapendana.
Sawa, lakini wewe kama wewe, hayo ni mambo ya watu, achana nayo.
Baba, nasikia Pasa na Hanifa wameachana.
Sasa wewe kama wewe, cha ajabu unachokishangaa ni nini?
Najiuliza tu ni makosa gani aliyofanya Hanifa mpaka leo hii amepewa talaka.
Kwa hiyo unataka kusemaje? Labda
Hamna kitu. Basi ngoja nikae kimya. Inavyoonekana ile halijakupendeza.
sio kwamba sijalipenda kabisa kabisa, inaonyesha kwamba hujafundishwa adabu za kunyamaza wakati wa kula.
Sasa baba, unataka tule kimya kimya tu kama vile tunakula nyama ya mtu?
Zoya, hebu msikize mjomba basi.
Hadi na wewe umeongea. Najiuliza kitu kimoja. Kama baba akipewa mtihani wa kuchagua nani amuue kati yako na shangazi, sijui atamchagua nani.
Unajua chanzo cha Hanifa na Pasa kuachana?
Ndiyo, niambie chanzo kilikuwa ni nini?
Ni kwa sababu Hanifa alimwambia Pasa ukweli kuwa familia yenu ni wachawi, ila Pasa hakumwamini, na huo ndio ukawa mwisho wa ndoa yao.
Lakini mbona wifi Hanifa alimpenda sana kaka Pasa?
Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Halafu ni bora ukaangalia maisha yako ambayo hayatabiriki yataishia wapi.
Mkuu.
Siku zote asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Si umejifanya kwamba wewe ni kiburi? Sasa basi, leo nataka nikuonyeshe kwamba hii kazi si ya kimzaha, inataka userious.
Changamoto za maisha ndo zinanifanya nijiingize kwenye shirki za kidunia. Kumekucha asubuhi, hata sina cha kuweka tumboni, naona bora niziruke ngazi nituswe. Hey.
Wewe tena umefuata nini hapa? Na kama swala la kakaako nimeshakwambia, mimi siwezi kwenda kuongea naye. Nenda kaongee naye mwenyewe.
Hawezi kusikia wala kuongea
Awe, asa, awe, asa, awe, asa, awe, asa.
kwa sababu mkuu amebeba uwezo wake wa kusikia pamoja na kuongea.
Ah, kumbe mkuu yupo serious kwenye hili jambo.
Basa yeye ndo amekuwa mkaidi. Alikuwa anajua mtu pekee wa kumsaidia ni kaka yake, lakini hakutumia hiyo nafasi ya kumwambia ukweli, na hayo ndiyo madhara yake sasa.
Awe, asa, awe, asa, awe.
Oh, nalia, nalia, nalia. Labda mi sina, sina bahati, mi sina, mi sina, labda mi sina, mi sina bahati, mi sina.
Jazila. We Jazila. We Jazila. Kwa hiyo muda wote mimi nakuita pale, ulisubiri kwanza kwamba niite mpaka mdomo uhame ndio uniitikie, si ndio maana yake?
Mjomba, samahani, nilikuwa mbali kimawazo.
Mbali kimawazo. Mbali wapi wakati nakuona ulikuwa uko hapa hapa?
Unajua mjomba, kuna kitu nilikuwa nawaza. Jana Zoe alipokuuliza swali kuwa ukipewa mtihani wa kumuua mmoja wapo, kama ikitokea ni kweli, utamuua nani kati yetu?
Kwa hiyo hicho ndicho ulichokuwa nakiwaza mpaka ukashindwa kuniitikia. Baada ya kuwaza ukapata jibu gani sasa?
Nilikuwa nawaza tu kama ikitokea ni kweli, je, ni nani utamuua kati yetu?
Hivi Badala ukae na kuwaza vitu vya maana, unawaza vitu vya kipuzi. Wewe ndio huyu huyu hapa nyumbani unaishi kama malkia tu, si ndio? Badala uchanganue akili ujue kwamba unajichanganya vipi ulete chochote hapa nyumbani. Wewe umetulia tu. Wewe mwenyewe unaishi kwa herufi nne. M A M N. Mjomba alete, mimi nile. Lakini huchanganui kabisa kwamba itakuwaje.
Lakini mjomba, mimi nilikuwa nauliza tu.
Ulikuwa unauliza tu. Basi wewe endelea kuuliza hivyo hivyo mpaka siku hiyo ikifika ndio utajua kwamba kati yako wewe na mama yako ni nani afe.
Una nguvu nyingi sana, ila usipende kujionyesha mbele ya yule mzee.
Lakini sipendi kunyenyekea mbele zake.
Sio kunyenyekea, hiyo inaitwa busara. Usiwe kama sungura aliyejifanya mjanja, mwisho wa siku akaliwa na fisi.
Basi sawa, nitakuwa makini. Na vipi kuhusu Masa? Naona kama mkuu yuko serious sana na hili jambo. Vipi, naweza kumsaidia?
Hilo swala la Masa mwachie kaka yake, wewe endelea na mambo yako mengine.
Sawa,